Serikali imekiagiza Chuo cha Utumishi wa Umma kuboresha mafunzo yatakayowezesha wahitimu kuwa na weledi na kukabiliana katika soko la kikanda la ajira.
Katika ziara hiyo ya kwanza tangu wateuliwe kuongoza wizara hiyo, Waziri Mkuchika amesema chini ya makubaliano ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, ajira zitakuwa huru kwa raia wa nchi zote. Hivyo kama vyuo havitaboresha mafunzo, walimu hawatakuwa na fursa kwenye ushindani.
Tena nataka nikwambieni katika hilo swala la lugha, sisi tunajivuna Tanzania kwamba sisi ndio mabingwa wa Kiswahili. Ukweli ni kwamba sisi ndio mabingwa wa kusema Kiswahili kila siku, lakini ukienda kutafuta walimu Kiswahili nje, hawakuchukui wewe kwa sababu una uwezo wa kusema, wanamchukua yule ambaye amejifunza English grammar.
Awali mkuu wa Chuo cha Utumishi wa Umma Dr. Henry Mambo akitoa taarifa ya chuo hicho chenye matawi katika mikoa ya Tabora, Singida, Mwanza, Tanga na Mbeya, alitaja baadhi ya changamoto ikiwemo ya upungufu wa majengo na kulazimika kutumia majengo ya kukodi, huku baadhi ya watumishi nao wakipewa fursa ya kuzungumza.
Wateja wetu wanatoka serikalini na serikali ndio mteja mkubwa kwetu, kwa hiyo tungeomba hilo. Lakini pia kama tulivyosema Mheshimiwa Waziri, kujenga miundombinu yetu wenyewe. Kukaa kwenye miundombinu yetu yenyewe inapunguza gharama za kuendesha taasisi.
Lakini changamoto iliyopo hapa ni kwamba chuo hakina pesa za kutosha ili kusapoti hawa walimu ambao wanaweza kufanya shughuli za utafiti. Kwa hiyo pengine ni kuombe, kwa sababu sasa hivi kwa maendeleo yaliyopo, chuo ambacho kinafanya utafiti ndio tunapata hiyo excellence ambayo tunaizungumzia.
Nchi kama nchi, hawa wafanyakazi tunawapata kutoka shule, kuanzia shule za msingi, sekondari na vyuoni. Lakini sasa tuone namna gani ya kukazania hii language kuanzia pre-primary mpaka sekondari, ambapo ndipo tunapokuja sasa kuwapata hao watumishi ambao ndio tunawafundisha.
Abasi Mlilapi, Channel 10.